Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 1:5, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua na amekufanya kuwa nabii wa mataifa. Hii habari Mungu alikuwa anaongea na Yeremia. Yeremia alikuwa anapewa habari kwamba yeye ni mtu mkuu na ni nabii wa mataifa. Na ukiendelea kusoma Biblia tunaona Yeremia anaambiwa na wafalme watakuinamia kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu ameiacha ndani ya Yeremia au Mungu ambayo ameiweka ndani ya Yeremia. Nipo kukuambia mtu wa Mungu mahali hapa. Watu wengi wanapigwa vita, watu wengi wana hofu, watu wengi wana mashaka. The moment ulipoanza kufanya kitu fulani, vita ikanyanyuka, maneno yakanyanyuka, sauti nyingi zikanyanyuka, ukarudi nyuma. Nini maana yake? Uliporudi nyuma, ulizuia ule ukuu wa Mungu ambao ameuweka ndani yako. Uliporudi nyuma, ulizuia yale matokeo ya Mungu ambayo ameyaweka ndani yako. Vitu vingi Mungu ameviweka ndani ya maisha yetu kabla hata hatujazaliwa. Kwa nini mambo mengi tunayafanya na hatuyaoni? Ni kwa sababu tumesikiliza sauti, tumesikiliza maneno ya watu. Ule unabii ambao Mungu aliusema kwa Yeremia kwamba kabla hujazaliwa nalikujua, hata wewe pia Mungu alikujua kabla hujazaliwa. Yako mambo makubwa ambayo Mungu ameyawekeza ndani yetu, lakini kwa nini hayatokei? Ni kwa sababu ya kubeba hofu, mashaka na wasiwasi. Nipo kukwambia mtu wa Mungu, ni lazima tutoke katika hofu na mashaka ili ule ukuu wa Mungu alioweka ndani yetu uweze kutimilika. Unapoiona vita, unapoyaona maneno, unapoona ishara yoyote ya kushindwa, elewa kwamba kile kitu kikubwa ambacho kipo ndani yako adui anakiua kwa hiyo hofu, adui anakiua kwa hayo maneno, adui anakiua kwa hayo ambayo unayaona mbele yako, adui anakiua. Neno moja Daudi alisema, akasema hivi, nalimuona Bwana amesimama mbele yake. Kwa nini alimuona Bwana amesimama mbele yake? Maana yake anaamini katika lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya Daudi, ndani ya Yeremia. Walipomuona Bwana amesimama mbele yao, waliweza kushinda vita. Gehazi anamwambia Elisha, tazama wanakuja watu wameshika silaha. Elisha anamwambia Mungu, Mungu na umfungue Gehazi macho ili aone kile ambacho Mungu umekiweka mbele yetu kwamba ni kikubwa kuliko ambacho Gehazi anakiona. Na mimi nipo kukwambia jambo lolote unaliona mbele ya macho yako, unapoingia katika ulimwengu wa roho, unathibitisha kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. God bless you.